Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii puu naenda kwa Waluhya. Waluhya umetukana Wajaluo hapa ni makei sana, umewatukana hapo hawajatahiri, umetukana hapo wako na socks, umetukana wako na firimbi. Sasa hii unajua uko mwezi ya kutahiri watoto. Chukeni hao Wajaluo waende watahiri. Wachukeni waende watahiri. Wache kusumbua hapa kutukana tukana hawa saa yote hapo hujatahiri, huko hivi, huko hivi, huko hivi. Si huko season ya kutahiri watoto. Awachukue waende watahiri. Tumewabo, mmetubo. Na kuambia hawajatahiri sijui nini. Wachukeni waende watahiri. Kwa sababu saa hii siku mwezi wa 8, season ya kutahiri watoto. Si huko Bungoma, Busia nini zote unaona unatahiri watoto mpaka unaweka kwa kamera, mpaka wamama wako hapo, mpaka una video sijui nini, unafanya aje? Unafanya kama mtoto tu. Chukua hao Wajaluo kila siku ukiamuka unawatukana hawajatahiri, endeni watahiri huko. Wachukue uende watahiri kwa sababu umetuboo sana. Mwaka enda mwaka rudi, matusi moja utatahiri, masiku moja uko na socks, lazima matusi moja uko na firimbi, matusi moja uko na sijui nini. Iko lugha moja unatumia lugha yenyu ya Kiluhya, sijui inaita aje? Inaita aje? Busu sijui nini. Iko na kalugha unatumia hapo nimesahau. So, chukua Wajaka waende watahiri, warudi, wasupport Sifuna. Endeni utahiri hao Wajaka bwana. Waende watahiri bwana, mwambie utawafanyia bure. Na utatumia mila ya Kiluhya, hautatumia mila ya Kijaluo. Wachukue waende wafanyie hivyo, utumie mila yenu. Watukana kutosha bwana. Sasa hii unajua uko season ya kufanya hiyo kitu. Hii ndio sasa season ya kutahiri watu. Fanyeni hivyo, hii kelele ishe. Hii kelele wa kuita hujatahiri, hujafanya nini? Fanyeni hivyo. Saidia hao ndugu zenu. Waluhya unanisikia? Nimesema wachukueni Wajaluo uende watahiri kwa sababu sasa hii uko season ya kutahiri watoto huko Western. Kwa sababu tumezoea, tumechoka na matusi zenyu kila siku. Hii ni chance ya kusaidia makazini yenyu, msi masemeji wenyu. Hii ndio chance ya kuokoa hawa Wajaluo. Watahiri. Wachukue ende watahiri. Ndio sasa wakuwe rafiki yenyu kamili. Kwa sababu umewatukana sana na hii ngozi yao. Umewatukana sana na hii mboro yao. Umewatukana sana hii sehemu nyeti yao. Umewatukana sana na hii kitu yao. So wasaidie kama semeji, wasaidie kama majirani, wabebe. Si hata kuna wengine wanaishi huko, watongoze, waeleze nini nini, mwambie hii kitu nini nini. Ende wakate. Yes.